Ni taarifa yake Nora Ulidi. Na tuelekee basi kule mkoani Arusha ambako Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema serikali haitasita kuwachukulia hatua wafanyabiashara wa madini wanaokwepa kulipa kodi, kwani wanaisababishia hasara kubwa taifa. Dr. Mpango amesema hayo katika mkutano na wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha na kuongeza kuwa zama za wafanyabiashara wa madini kukwepa kodi zimepita na sasa ni vema wakalipa kodi kwa kufuata sheria. Tuungane na mwandishi wetu Sechelela Kongola kwa taarifa kamili.
Biashara mbalimbali mkoani Arusha wakiwa wamekutana jijini Arusha na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango kwa lengo la kujadili changamoto zinazowakabili ili kuweza kuzipatia ufumbuzi. Mara baada ya kukutana na wafanyabiashara hao ambao walipata fursa ya kuzungumzia kero zinazowakabili ikiwa ni pamoja na wafanyabiashara wa sekta ya utalii, maua pamoja na madini ambao wameahidi kulipa kodi zote kwa wakati licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali.
Kwamba tutalipa kodi na tutalipa kodi zote na inavyostahili kwenye nchi yetu ya Tanzania na kwa wakati mwafaka, yaani kwa ile time unayotaka ile kodi.
Sasa ombi tunaloliomba ni kwamba hebu hizi tozo, ada na kodi ziendane na service.
Tukaona kama ni ukabila, wakiona turubega kamata, tunarundikwa kwenye gari. Tumeshaenda Wizara ya Madini, tumelipa 250,000, lakini wanakuja wanasema hatutaki leseni.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akawataka wafanyabiashara wa madini kuacha kukwepa kodi, huku akiwatahadharisha kuwa serikali haitasita kuwachukulia hatua watakaobainika kukwepa kodi.
Madini, nyara za serikali, huu ni uhujumu. Hizo hizo rasilimali ambazo Mungu ametupatia, basi hawa nao tunawaambia kabisa, enzi hizo zimepita, waache. Tutakapochukua hatua usilalamike, na tutachukua hatua kali, msilalamike kabisa. Viongozi wa mkoa wapo, hata baadhi ya watumishi wa vyombo vyetu wanawasaidia watu kubeba mali za magendo.
Pia amewataka wafanyabiashara nchini kutochezea mashine za kielektroniki na kuzalisha stakabadhi bandia, kwani serikali haitasita kuwachukulia hatua, na tayari wameshabaini baadhi ya wafanyabiashara jijini Dar es Salaam wakijihusisha na hatua hiyo.
Jamani, naomba mzitumie kutolea risiti halali, msizichezee chezee. Na wengine wenu tuna ushahidi mnaziharibu kwa lengo la kuhujumu mapato. Tunawaomba muache. Wale ambao tutawabaini tunawajua, walau Dar es Salaam pale tunawajua watu ambao sasa wana mashine zao za kutengeneza risiti za mamlaka ya mapato. Kama wananisikia, waache.
Waziri Dr. Mpango ameahidi kuzifanyia kazi changamoto zote zilizotolewa na wafanyabiashara hao. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.